Na mtazamaji wetu wa NYTV, ninazungumza moja kwa moja kutokea kanisa la TAG Babati, na ninazungumza moja kwa moja na mwenyekiti wa WWK kanisa la TAG Babati. Na leo ikiwa ni kilele cha sikukuu ya WWK nchi nzima ambacho kimefanyika tarehe ya leo 2023. Na kwa sababu ninaongea na mwenyekiti, atakuwa pengine na machache ya kuzungumza kipi kimefanyika katika kanisa lao la TAG Babati. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Ni nzuri. Ninaomba tukutambue kwa majina yako.
Majina yangu naitwa Margaret Alois Kavi.
Mama, niwape hongera kwa sikukuu yenu ya WWK 2023.
Asante.
Kwa anaye kusikiliza angependa kufahamu sikukuu ya mwaka huu imekuwaje au kuna kitu gani ambacho umekifanya tofauti na miaka ya nyuma iliyopita?
Amina. Tunamshukuru Mungu kwamba mwaka huu ametusaidia tena kama anavyotusaidiaga na kutuwezesha miaka mingine. Mwaka huu tena ametuwezesha kufanikisha sikukuu yetu ya wanawake.
Ndiyo.
Na katika kuhitimisha au kuwa na kwenye kilele ambacho ndo tunahitimisha leo, tumemtia moyo mchungaji wetu kwa zawadi ambayo sitaitaja, lakini tumemtia moyo. Sisi tunajua kufanya vizuri kwa sababu tunajua kwamba lengo hasa la sikukuu ya WWK ni kuwatia moyo watumishi wa Mungu. Hawa ni watu muhimu sana, wanatulea kiroho, wanatuombea, wanatushauri. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalifanya mara moja kwa mwaka ili kuwatia wao moyo na familia zao. Kwa hiyo tumetoa zawadi nzuri ya kumtia moyo mchungaji wetu, na tunaamini ile zawadi tuliyotoa itafanyika baraka kwa mchungaji wetu na familia yake.
Amina. Amina mama.
Na sio hiyo tu, katika wiki hii ya maandalizi ya WWK ambayo kilele chake ni leo, tumepata pia fursa ya kutembelea magereza na kusema nao neno la Mungu na pia kutoa zawadi ndogo ya mahitaji muhimu ya kibinadamu.
Okay. Na pengine mama, nifahamu huu ni mwaka wa moto wa uamsho. Kauli mbiu ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God ni miaka 13 ya moto wa uamsho. Pengine nyinyi maono yenu au mikakati yenu kama WWK ni ipi?
Maana yetu kama WWK ni kuwa sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa kanisa kusababisha moto uwake ndani ya kanisa, yaani Bwana atujilie kwa upya. Ndio.
Chama cha WWK hapo kanisa la TAG Babati, pengine mna washirika wangapi wanaohudhuria chama kwenye chama chenu?
Kwa kweli, kwa sababu mwongozo wa idara yetu ya wanawake unatuelekeza kwamba kila mwanamke ni mshirika, mwanamke mshirika wa kanisa la TAG ni mwanachama wa WWK. So tuna wanawake, kuna wanawake kama 200 hivi, lakini hata kama wote hawahudhurii, lakini tunamshukuru Mungu angalau tunashirikiana nao katika kuifanya kazi ya Mungu, na tunamwamini Mungu kwamba wakati huu ambapo ni wakati ambapo tunamtaka Bwana na nguvu zake, na Bwana aturejee na moto wa uamsho utokee, Bwana atatenda mambo makuu na ya ajabu, kwamba wanawake watainuka, watapenda kuhudhuria ibada zetu za WWK.
Ndio. Okay. Mama, una muda gani kwenye uongozi?
Nina muda mrefu.
Una muda mrefu. Ni changamoto zipi ambazo mnazipitia kama WWK?
Changamoto ziko nyingi. Tunajua yani katika kuongoza watu wazima, hasa watu wakubwa ni changamoto. Maana mwingine unaweza ukapeleka jambo, huyu akalipokea, mwingine kila mtu ana mtazamo wake tofauti. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo, na kama nilivyokuambia kuna changamoto zingine pia kama za mahudhurio kwenye ibada zetu, ni baadhi ya changamoto.
Amina. Na pengine kwa sababu umekuwa mwenyekiti wa muda mrefu, unaweza ukaitofautishaje sikukuu ya mwaka huu na miaka iliyopita?
Kwa kweli kuna utofauti kwa sababu kama tulivyosema tunakuwa sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa kanisa wa kusababisha moto wa uamsho utokee. Mwaka huu tumeona wanawake wamekuwa na mwitikio tofauti hata kutekeleza yale ambayo tumetaka kufanya wakati wa sikukuu ya wanawake tofauti na miaka mingine.
Okay. Na ni ipi kauli mbiu ya sikukuu yenu
Kauli mbiu ya sikukuu yetu inatoka kwenye kitabu kile cha Hosea 6 mstari ule wa 3, ambao nasema kwamba inasema hivi: nasi na tujue naam tukaendelee kumjua Bwana.
ambayo inasema?
Kutokea kwake ni yakini, naye atatujilia kama vile mvua za vuli zinyesheavyo nchi.
Amina. Mungu akubariki sana mama.
Asante sana, Mungu akubariki na wewe pia.
Amina. Tunapokwenda kuhitimisha, pengine neno lako la mwisho kwa wale ambao wanakusikiliza, wanakutazama kupitia channel yetu ya NYTV, wale ambao nao watakuwa wamefanya sikukuu yao siku ya leo, unawaambiaje mama?
Neno langu ni kwamba tuendelee tu kumtumikia Bwana, tumpende Bwana na tumtafute Bwana ili Bwana atutokee sawa na neno lake. Neno la Mungu liko wazi kwamba tuendelee kumjua Bwana, yeye atatutokea. Kwa hiyo sisi tufanye bidii au tumtafute Bwana kwa bidii, tumtafute Bwana uso ili yeye atutokee, tumtake yeye na nguvu zake ili kwamba aturejee, akawashe moto wa uamsho, moto wa uamsho ukatokee kwetu. Bwana akatutumie kwa ishara na miujiza na kwa matendo makuu kwa ajili ya utukufu wake.
Na mtazamaji wetu wa NYTV, hayo ni mazungumzo ya moja kwa moja kutoka kanisa la TAG Babati, na niliyekuwa nikizungumza naye ni mwenyekiti wa kanisa, ni mwenyekiti wa WWK kanisa la TAG Babati.
Yesu asifiwe.